Mimi naitwa Kasam Paida, ni mratibu wa ASAS Dairies kwenye ASAS Nifuate ya tarehe hii 21 siku ya Ijumaa ambayo itafanyika uwanja wa Samora mkoani Iringa, na tayari tuko Iringa kwa ajili ya kuendelea kufanya maandalizi kadha wa kadha kwa ajili ya mchezo huu mkubwa ambao tunategemea utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 21 kama nilivyozungumza hapo awali, kwa kiingilio cha shilingi 5,000 kama VIP na kiingilio cha shilingi 3,000 kwa kawaida. Lakini cha ziada ni kwamba habari kubwa kutoka ASAS Dairies kwa wote ambao wataingia uwanjani siku hiyo watapata fursa ya kuonja ile product nzuri ya maziwa ya ASAS Dairies. Hii inaitwa ASAS Nifuate 2021. Na kwa nini Iringa? Kwa sababu ASAS makao makuu ni hapa Iringa, na ndipo kiwanda cha ASAS kilipo, na ndipo uzalishaji wa product za ASAS unafanyika hapa mkoani Iringa. Kwa hiyo ASAS ni ya Iringa, na kwa sababu ya tukio hili kubwa la kihistoria tumeona kuna kila sababu za msingi za kuweza kufanyika hapa mkoani Iringa, na wakazi wa Iringa waweze kupata burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kutoka kwa hawa malegend ambao wanaweza wakafika na kucheza mchezo huo. Kwa mchezo utakaofanyika Ijumaa, kama tulivyozungumza hata kwenye matangazo yanavyosemekana, Alikiba na marafiki zake, Samatta na marafiki zake, ndio game inavyochezwa. Kwa hiyo kuna marafiki wa Alikiba ambao wako kwenye timu tofauti tofauti ambao ni wana michezo. Kwa hiyo kuna marafiki wa Alikiba kutoka Azam na kuna marafiki wa Alikiba kutoka Yanga. Kwa bahati mbaya Simba ni wana mechi siku ya Jumamosi na hii mechi ni Ijumaa, na kwa utaratibu uliopo kwa Iringa kuna matengenezo ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo inawezekana isiwe rahisi kwa haraka kuweza mtu kuja na kurudi kwa haraka Dar es Salaam, na kama mnavyojua road trip ina changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo tunasikitika kutokuwa na wale wachezaji kutoka timu ya Simba, lakini kuna wachezaji wengine mahiri kabisa ambao watashiriki kwenye mchezo huu. ASAS Nifuate kikwetu kwetu ni kwa sababu kama unavyojua Alikiba na Samatta ndio viongozi hasa wa hii kampeni kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii ambayo ina mahitaji. Ndio maana ya kusema nifuate, tufatane pamoja ili tuweze kutoa ule msaada ambao jamii inahitaji. Kikwetu kwetu kwa sababu kwanza tukianzia na ASAS nilivyosema hapo awali, ASAS hapa ni nyumbani. Kuna familia ya Alikiba hapa ni nyumbani na kuna familia ya Samatta hapa ni nyumbani. Tumeanza kikwetu kwetu. Na tuna mapokezi mazuri, tunawashukuru kwa wakazi wa Iringa, mapokezi ni mazuri, wametupokea vizuri, na tunategemea kuwa na mchezo mkubwa siku ya Ijumaa, tunategemea kuwa na watu wengi katika uwanja wa Samora. Kwa hapa ni kikwetu kwetu na itachezwa game kikwetu kwetu, na kwa sababu hawa jamaa hapa ni nyumbani kwao na ASAS hapa ni nyumbani. Ndio maana kulikuwa na sababu ya kuweza timu kutangulia kuweza kufanya utafiti wa wapi panahitajika msaada. Kama tulivyosema kikwetu kwetu kuna sehemu ambayo imeandaliwa hapa Iringa ambayo ina uhitaji mkubwa sana, jamii ambayo ina uhitaji mkubwa sana. Nisingependa kulisemea hili ni wapi, ila ningependa wao wenyewe watalisemea ni wapi, lakini tayari sehemu imeshaandaliwa kwa sehemu ambayo itaenda kutolewa, na ni jamii ambayo watu wa Iringa wote wanaifahamu, ina uhitaji mkubwa sana. Na kutokana na uhitaji huo kuna kila sababu ya hili tukio liweze kufanikishwa na nguvu ya watu wa Iringa iweze kuongezwa zaidi kwa ajili ya kwenda kutoa msaada hapa hapa nyumbani. Huu mchezo unafanyika Iringa, msaada utatolewa hapa hapa Iringa. Of course kuna wageni ambao wanafika kwanza, kuna wageni ambao yeye mwenyewe amekuja nao, lakini kuna mgeni ambaye ametangulia kutoka Amerika. Ni mchezaji wa kule na ata mention yeye kwa majina vizuri zaidi na kuzungumza zile CV zao, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameshawahi kufanya shughuli mbalimbali za kimichezo pamoja nao. Kwa akiwa mention kwa sifa walizonazo Itakuwa ni nzuri zaidi kwa namna, kwa sababu mimi naweza nikawa mention lakini nisiweke ule uzito wa watu ambao amekuja nao, lakini kuna ugeni ambao tunautegemea na tayari tumeshaanza kuupokea, sababu huyo Marekani tayari tuko naye hapa na ametembelea kwenye hicho kituo ambacho kitapelekwa huo msaada na amejionea na vitu kadha wa kadha, na nafikiri mtapata time ya kuzungumza naye. Lakini kuna wale wengine ambao pia tunategemea waingie leo na kesho pia. Kwa hiyo ugeni upo kama alivyokuwa ameahidi hapo awali, huo ugeni upo. Mgeni rasmi yupo. Kwanza before mgeni rasmi ni kwamba kutakuwa na wageni kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hata nafikiri kata na viongozi wale wote wa serikali ya mkoa wa Iringa watashiriki kikamilifu kuweza kusupport na kuweza kuonyesha support ya michezo kwa mkoa wa Iringa, na pamoja na viongozi wa michezo kwa Iringa tayari tumeshaonana nao na tumefanya mawasiliano vizuri. Kwa hiyo tutegemee hivyo, lakini nisingependa kumtaja mgeni rasmi kwa sasa, lakini tunategemea kuwa na ugeni mkubwa ambao unaweza ukashiriki akiwa kama mgeni rasmi kwa siku ya Ijumaa. Kama ilivyo ASAS Dairies tuko kwenye history ya kuwa kampuni ambayo ina mabalozi wengi kuliko kampuni yoyote Tanzania. Na tuna asilimia kubwa ya mabalozi ambao wako njiani wanakuja kuelekea kuweza kushiriki kwenye kuona na kushabikia mchezo huu wa ASAS Nifuate. Tunao mabalozi kama Joti, Mpoki, Doki, JB, Zumo, Mau, Lemutus, Steve Nyerere na wengine ambao mtawaona watakuwepo na wote wako kwenye nguvu moja. Kama mnavyofahamu, jambo la ASAS ni jambo la mabalozi na influencer kutoka kwenye tasnia ya Bongo Movie na muziki, wako na wataweza kushiriki kikamilifu kuweza kushangilia na kushabikia mchezo huu na kwa ajili ya kujitolea pia zaidi ili kuweza kuisaidia jamii yenye uhitaji. Kwa timu ya Lipuli, ASAS akiwa kama mdhamini mkubwa wa timu ya Lipuli itashiriki kikamilifu. Kwanza kuna timu zitakazoshiriki kwenye ufunguzi kwa wenyeji wetu wa mkoa wa Iringa, lakini pia ziko zile timu mahiri kama timu ya Lipuli na timu nyingine ambazo zinatoa wachezaji wake ambao watashiriki kwenye timu ya Samatta na wengine pia wataweza kushiriki kwenye timu ya Alikiba. Kwa hiyo tumeheshimu uwepo wa wenyeji wetu na tunatambua uwepo wao, na kwa kufanya hivyo watashiriki kikamilifu kuweza kucheza mchezo huu na kuweza kufanya mchezo wa utangulizi. Mimi ningependa kuwashukuru kwanza wakazi wa Iringa kwa kutupokea vizuri. Wakazi wa Iringa wana sifa nzuri ya ukarimu na wametukarimu vizuri, wametupokea vizuri, na niweze kusema tu hili jambo ni la kwao. Hili jambo ni la kwetu. Kwa sababu ni kikwetu kwetu, basi tucheze na tujidai kama nyumbani tunavyoweza kufanya. Niwakaribishe sana wakazi wote wa Iringa katika uwanja wa Samora, tuweze kujaa kwa wingi zaidi. Ule uwanja unachukua zaidi ya watu 10,000 na lakini kwa sababu za kiafya na masuala ya COVID-19 tunategemea kuwa kwenye watu 10,000. Kwa wahi mapema tiketi yako ili usije ukazuiwa kwamba usije ukaingia kwenye uwanja. Hiyo ni angalizi. Kwa niwakaribishe sana wakazi wa Iringa, karibuni sana. Huu mchezo ni wa kwetu na hii ni kikwetu kwetu. ASAS Nifuate kikwetu kwetu.